Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, kama ilivyo ada tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Karibu katika kipindi hiki cha MCL Magazetini. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tuanze kwa kuangalia gazeti la Mwananchi ambapo Juliet Kulangwa, moja ya wahariri wa habari wasaidizi wa gazeti hili la Mwananchi, yeye anamjuza msomaji japo kwa ufupi kile ambacho amemwandalia kwa siku hii ya leo.
Asante sana Alex. Katika gazeti letu la leo, habari kubwa tuliyokuwa nayo ni ile inayohusu viongozi wa Chadema kupishana katika vyumba vya mahabusu. Kwa msomaji wetu ambaye anatamani kufahamu ni mara ngapi Tundu Lissu amelala mahabusi au amekamatwa, Halima Mdee, Bulaya, Mbowe na viongozi wengine wengi wa Chadema, basi unaweza ukasoma gazeti letu kwa siku ya leo, kwa sababu limekuletea tathmini ya kina na statistics zote za namna viongozi wa Chadema wamekuwa wakiingia na kutoka polisi. Katika habari ya pili kubwa inahusiana na mwalimu aliyepewa adhabu ya kupiga push up na mkuu wa wilaya. Tuliambiwa mwalimu huyu aliulizwa maswali 22. Sasa pengine msomaji wetu angependa kujua ni maswali gani ambayo mwalimu aliulizwa na kushindwa kuyajibu. Basi gazeti letu kwa siku ya leo linakuletea maswali hayo 22 ambayo mwalimu alishindwa kuyajibu na kupewa adhabu ya kupiga push up. Katika habari nyingine, sakata la bomoa bomoa linaendelea na tunaona sasa meneja wa TANROADS kibao kimemgeukia. Je, ni nini kimempata? Ni yapi amemkuta meneja wa TANROADS? Basi unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Na katika habari za michezo ni kama mlivyosikia jana, mmeona Simba na Yanga wameshuka dimbani. Matokeo mnayajua. Lakini pengine ungependa kujua nyuma ya pazia ni nini kilitokea, ni nini kilijiri. Basi yote hayo unaweza kuyapata katika gazeti letu la Mwananchi kwa siku ya leo. Asante sana Alex.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Alfred Zakaria, moja ya waandishi wa habari wa gazeti hili, naye anatoa dondoo za kile ambacho Thecitizen imeandaa kwa siku ya leo.
Asante Bwana Malanga. Katika gazeti la Thecitizen siku ya leo, habari ambayo ni kubwa, ambayo imepewa ukubwa ni kuhusiana na maswali mbalimbali yaliyoibuka baada ya aliyekuwa kamishna operation wa tume ya kupambana na madawa ya kulevya kuweza kuondolewa kwenye kitengo chake. Stori nyingine ambayo imepewa ukubwa zaidi ni sakata la Tundu Lissu pamoja na jeshi la polisi bado linaendelea, ambapo jana jeshi la polisi limeweza kwenda kufanya msako katika nyumba ya Mheshimiwa Lissu. Na katika michezo, gazeti la Thecitizen limeandika kwa kina mpambano mkali baina ya hawa wapinzani wa jadi Simba na Yanga walivyomenyana jana pale uwanja wa Taifa. Kujua ni nini kilitokea au matokeo na kila kitu ambacho kiliendelea katika uwanja, gazeti la Thecitizen limekuletea uchambuzi wa kina kabisa.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti. Kimwaga Badru, yeye ambaye ni mhariri wa habari wa gazeti hili, anamwambia msomaji japo kwa ufupi kile ambacho wamemwandalia kwa siku hii ya leo.
Naam, asante sana Alex Malanga. Kwenye gazeti letu la siku ya leo ya siku ya Alhamisi, kubwa kabisa ni kama unajua, jana kulikuwa na pambano la watani Simba na Yanga, ngao ya jamii. Kilichotokea, pata gazeti letu utaipata kwa undani kabisa kuonesha namna gani wachezaji walipoperform katika mechi hiyo na namna gani Simba iliweza kufanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalty. Mbali na habari hiyo, pia kuna story nyingine inahusu Kabamba kunusurika dakika za mwishoni kabisa kucheza pambano hilo la jana. Vile vile kuhusu pambano hilo kulikuwa na dili lililopigwa kwa jezi za wachezaji Kabamba pamoja na Niyonzima. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Kwenye upande wa soka la kimataifa ni kuhusu Chelsea kumgeukia Jamie Vardy. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa story hiyo. Vile vile kuna story nyingine inahusu kile anachokitaka kocha Jose Mourinho. Ni kipi? Msomaji apate gazeti letu la Mwanaspoti ambao lina muonekano mpya kabisa, ataipata kwa undani pamoja na mseto wa uchambuzi wa habari za burudani na michezo kwenye gazeti letu, vyote anavipata.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa siku ya leo. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga kwa taarifa hizi na nyingine nyingi. Tafadhali usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia kupata undani wa habari hizi, tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.